Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition sasa umeeleka ghadhabu zake Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome, wakitishia kumng'atua afisini kufuatia mauaji ya waandamanaji yanayoaminika kutekelezwa na polisi. Na kwenye ibada ya wafu ya madhehebu mbalimbali huko Bondo, kaunti ya Siaya, viongozi hao wamesema kuwa kauli ya Koome kuwa maiti zilikodishwa ili kuwasingizia polisi kwa kutekeleza mauaji ni ya kusikitisha mno. Vilevile wameelezea kukera kwao na jinsi mkuu wa mashtaka ya mahakama ya ICC The Hague Karim Khan anavyotangamana na viongozi serikalini wakati ambapo swala la Kenya limewasilishwa mbele ya afisi yake ila asichunguze chochote.
We shall not deal with this matter. I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue. This is a very serious matter, and it should be addressed separately.
Hata ukiua watu wengine wetu hatutakutambua milele. Sisi tunaomba kama mtu amechukua Biblia, hata kama wewe rais bandia umechukua Biblia kusema utalinda katiba ya Kenya, na umuhimu wa serikali ni kulinda maisha.
Mr. Koome is but an instrument because of his heart, Mr. Ruto bragging all over. Tutawakalia ngumu, tutawakalia ngumu hawa watu, tutawanyorosha, tutawanyorosha. That's the words of Mr. Ruto. Polisi wamefanya kazi mzuri kwa kulinda Wakenya. Ati hatuwezi kukubali wengine wafanye maandamano ya kuharibu mali ya Wakenya. Sasa Mr. Ruto, which mali was being destroyed in Bondo?